Wacha tuzungumze na mwalimu kidogo. Tuzungumze mwalimu kidogo tafadhali. Dakika moja mwalimu, dakika moja tafadhali.
Ngoja kidogo, ngoja.
Naam. Sadiki Kaze na hisia katupa nafasi kidogo ya kusubiri, wacha tusubiri, pengine naye atatuambia namna gani anajisikia hapa. Hisia imekuwa ni kubwa, lakini pia ni historia kwake yeye kama mwalimu wa Yanga kuingia katika kikosi cha Yanga miaka 13 mara ya mwisho Yanga kucheza mchezo wa fainali, lakini hii leo kacheza fainali na kuchukua taji hili. Wacha tusikie machache kutoka kwa Cedric Kaze. Mwalimu, kidogo kwa uchache, kwa uchache mwalimu, una hisia kali sana, pengine hii ni kwa sababu gani?
Najua mechi ya fainale kucheza na Simba inakuwa ni mechi iko special. Na sana sana huyu mchezo ni kwa washabiki wetu, wamefanya miaka mingi bila kupata kitu chochote, bila kupata furaha. Hii ni ya kwao, hii sio ya kwetu.
Machozi hapa uwanjani, hata wewe hisia imekuwa kali sana, sababu hasa ni nini?
Najua tumetoka kwenye wakati mgumu. Timu imekuwa fanya miaka kama mitatu minne haibebi kombe lolote, na tunaamini kama ni mwanzo.
Okay, Cedric Kaze, uliwaahidi pia Watanzania kwamba unakuja kuipatia Young Africans mataji. Umeanza na Mapinduzi. Hiki ambacho umekifanya leo, mabingwa wa Mapinduzi Cup kwa msimu huu wa mwaka 2021, utegemee pia kwenye ligi?
Tutaenda kufanya kila kitu kinawezekanacho kwa kusema kwenye ligi tukue vizuri juu njo main target ya kwetu. Hii ya leo ni gisi nilisema, hii ni ya mashabiki. Mashabiki wamepata kejeli kutokea fasi mingi. Hii ni ya kwao. Sisi tunafanya nguvu yetu kwa kusema tutafute ligi na tutafute FA. Gisi nimesema Ntibazonkiza ni mchezaji mwenye ana uzoefu, amecheza ligi kubwa Ulaya. Ni mtu mwenye anaongeza kitu kikubwa sana sana leadership kwenye timu na anaongoza wenzake technically, tactically wakati tunacheza, na amekuwa ongezeko kubwa kwetu, na tunaamini kama yenyewe mbele atakuwa vizuri zaidi.
Mwalimu, kuelekea mchezo huu ulisema Simba wako bora, lakini umeweza.
Tulikuwa tunajua kama Simba ikikosa Chama, Miquissone, tulikuwa tunajua kama eneo ya katikati haitakuwa hatari sana, lakini tulikuwa tunajua kama eneo za pembeni tusiwache wapige macrosses juu tulikuwa tunajua kama kwenye box kuna watu kama Meddie Kagere, Chris Mugalu, ukiwaacha panapiga cross tatu nne, kuna uwezekano wakafunga goli za vichwa, na hiyo njo ilikuwa plani za kwetu na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa.
Mwalimu, umeonekana kuwa bora katika VPL, hujapoteza mchezo wowote, na katika Kombe la Mapinduzi hujapoteza mchezo wowote. Tangu ujiunge na Yanga hujapoteza mchezo wowote. Spirit hii itaenda mpaka mwisho wa msimu.
I hope kama itaenda mpaka mwisho wa msimu. Kitu kikubwa tunataka kuongeza kwa wachezaji wetu ni winning mentality. Mtu asipoteze mchezo afu akapata kisingishio, nimechezea uwanja mbaya, mvua imenyesha sana, nini vitu ya hivyo. Tunataka watu wakuwe na winning mentality. Kila kiwanja wanacheza, hali yoyote yenye wanacheza, tutafute kushinda, na kama hatushindi twende nyumbani tuseme sisi tunataka kujirekebisha hapa na hapa, tutoe visingizio ase refari hakukuwa mzuri, kiwanja kilikuwa vizuri, mai alikuwa mwengi kwenye uwanja.
Kazi ya usajili unafungwa kesho kutwa, neno lako la mwisho kwa mashabiki, wategemee nini kwenye dirisha hili?
Tuko tunafanya jitihada zote zinawezekana tupate striker, na tukifanikiwa tutapata striker wawili. Asante sana.